Ni Jumatatu ya Mei Mosi mwaka 2017. Wakati dunia ikiadhimisha siku ya wafanyakazi, na sisi hapa MCL Magazetini tupo tayari kukuletea uchambuzi wa kile kilichojiri katika magazeti yetu leo hii. Na kama ilivyo ada ya siku za Jumatatu, tutakuwa na magazeti matatu: Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Na kwa kuanza tuchambue gazeti la Thecitizen, na studioni hivi sasa tunaye Siriakus Buguzi, mmoja kati ya waandishi waandamizi wa gazeti hili. Bwana Buguzi, karibu sana studio.
Asante sana.
Hebu waambie watazamaji wetu nini Citizen inawapelekea hii leo.
Leo katika gazeti la Thecitizen kuna habari nyingi, na habari kubwa haswa tunaangalia uamuzi wa Rais Magufuli pale ambapo amewafukuza wafanyakazi zaidi ya 9,000 baada ya kukutwa na vyeti feki. Sasa kuna baadhi yao ambao yeye ametoa nafasi ya wao kukiri kosa kwamba wanaweza wakasamehewa. Sasa tunaangalia kuna hoja hapa imeibuka, je, ni sahihi kwa rais kufanya hivyo? Na ukitaka kujua kwa undani ni hoja gani na imetolewa na watu gani, wahi tu nakala yako ya Thecitizen. Habari ya pili ni kwamba Thecitizen imefanya mahojiano na balozi wa Uholanzi, na pale katika mahojiano kuna mambo kadha wa kadha yameibuka pale, lakini haswa cha msingi anatoa mbinu, ni mbinu gani Tanzania inaweza ikatumia katika kuwavuta wawekezaji. Sasa kupata kwa undani zaidi, na kuna mambo zaidi yamezungumziwa pale akiwa anafanya mahojiano na Thecitizen, kwa unaweza ukapata nakala yako ukapata ule undani wa hayo mahojiano.
Kwa kawaida siku za Jumatatu gazeti la Thecitizen lina jarida la afya.
Ndio.
Hebu wadokeze watazamaji wetu nini kimo leo kwenye jarida la afya.
Aha. Katika jarida la afya leo kuna habari nzuri, makala nzuri ambazo zinaweza zikakuelimisha wewe msomaji wa gazeti katika ni namna gani unaweza ukapata chanjo ya kichaa cha mbwa kama umeumwa na mbwa bahati mbaya nyumbani na nini. Sasa ule mchakato wa kupata ile chanjo inawezekana labda haufahamiki kwa watu, na wakati mwingine watu wanaweza kahangaika sehemu moja hadi nyingine wakawa wamekosa. Sasa kuna mwandishi ameingia katika huo mchakato na anaonyesha ni namna gani mtu anaweza akapata usaidizi pale ambapo atakuwa ameumwa na mbwa na atakajikinge na kichaa cha mbwa. Lakini pia ndani kuna makala nzuri nzuri zinazokueleza mambo mbalimbali ambayo yanaweza kusaidia katika kuijenga afya yako, kujikinga dhidi ya kisukari na mambo mengine. Kuna waandishi madaktari mule wanajaribu kuelezea vitu vya undani zaidi katika masuala ya afya. Kwa hiyo usikose nakala yako.
Na kwenye michezo kule watazamaji watarajie kitu gani?
Kwenye michezo kama unavyojua, jana ilikuwa ni semifinal ya Azam
Confederation Cup.
Confederation Cup Na mbao wameipiga Yanga.
Yeah.
Sasa sisi Thecitizen tunaenda mbali zaidi, tunaangalia nini kinachofuata baada ya hiyo mechi kali. Kwa hiyo ili kupata kwa undani tuliyokuandalia, nunua nakala yako ya Thecitizen.
Na sasa tunaye Julius Mganga, mmoja wa uhariri wa gazeti la Mwananchi, gazeti bora kabisa hapa nchini, na yupo mbele yetu kwa ajili ya kutuelezea ni nini kimo katika gazeti hili leo. Bwana Julius, nini watazamaji watarajie kutoka Mwananchi?
Kama unavyofahamu ndugu mtazamaji, gazeti la Mwananchi limesheheni na leo linakuletea habari kemkem. Miongoni mwa habari kubwa tulizonazo ni pamoja na sakata la vyeti feki limezua mapya. Siku chache baada ya waziri mwenye dhamana Angela Kairuki kutoa orodha ya watumishi wa umma wenye vyeti feki, mambo mapya yameibuka. Kujua ni yapi hayo, pata kopi yako. Lakini tunayo habari nyingine kubwa ni kuhusiana na chama cha wanasheria wa Tanganyika. Wamemfikisha mkuu wa mkoa mahakamani kwa tuhuma 10. Kujua ni mkuu yupi na tuhuma zipi hizo, pata gazeti lako. Katika habari nyingine tunafahamu Rais Magufuli yupo mkoani Kilimanjaro katika ziara ya kiofisi. Akiwa huko amewaomba viongozi wa dini wamuombee asiwe na kiburi ili achape kazi na kuwatumikia wananchi.
Na katika michezo bila shaka mtakuwa mmefanya uchambuzi wa nusu fainali ya jana ya kombe la shirikisho kati ya Yanga na Mbao. Hebu tupe kwa undani zaidi.
Katika michezo, Mbao FC imefanikiwa kutinga fainali na sasa itakutana na Simba Sports Club. Hiyo ni baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Yanga.
Pata kopi yako kwa habari za ndani zaidi.
Mwanaspoti ni gazeti linaloongoza miongoni mwa magazeti yanayoandika habari za michezo hapa nchini. Na Joseph Damas ni mmoja wa wasanifu wa gazeti hili. Yuko hapa kwa ajili ya kutoa dondoo za kile kilichomo kwenye gazeti hilo hii leo. Karibu sana Bwana Joseph.
Asante sana.
Hebu waambie watazamaji wetu watarajie nini kutoka kwa Mwanaspoti hii leo.
Kama tunavyofahamu, Mwanaspoti ndio gazeti kubwa la michezo hapa nchini, na leo tuna habari kemkem. Kubwa ni nusu fainali ya kombe la FA ambao mchezo uliopigwa kule CCM Kirumba Mwanza, na mbao imekata tiketi ya kuifuata Simba fainali na kuacha kilio kwa vijana wa Jangwani. Lakini pia kiungo na nahodha wa klabu ya Simba Jonas Mkude pamoja na kocha wake Joseph Omog ndio wana siri nzito kuhusiana na ubingwa wa Simba msimu huu. Na kule Ulaya kuna michezo mingi imeendelea, vita ya kuwania ubingwa wa ligi kuu ya England pamoja na nafasi nne zile imepamba moto. Yote haya utayapata katika Mwanaspoti.
Haya ulioyasikia kutoka kwa wachambuzi wetu ni machache tu kati ya mengi yaliyomo katika magazeti haya matatu ambayo kwa ujumla wake yana kurasa zaidi ya 70. Kuna habari, makala, uchambuzi na maoni katika magazeti haya. Ukipata nakala yako utafaidika na haya yote. Lakini ili kupata kwa undani hayo yaliyopo kwenye gazeti, unaweza kutembelea pia katika tovuti za magazeti haya na mitandao yake ya kijamii ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kukuaga kutoka MCL magazetini leo hii ni mimi Peter Nyanje.